Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kupitia kwenu kuwajulisha wananchi kuwa hivi karibuni litaanza kutumia mashine mpya ya kidijitali za kulipia tozo mbalimbali ambazo zimenunuliwa kwa fedha zilizotolewa na serikali ili kutatua changamoto na malalamiko yaliyokuwa yanatolewa na wananchi. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, serikali ishatoa maelekezo ukusanyaji wa maduhuli au ulipaji wa tozo mbalimbali ufanyike kwa njia ya kielektroniki. Lakini pia mtakumbuka kulikuwepo na malalamiko kutoka kwa madereva wa vyombo vya moto kuwa walikuwa wakibambikiziwa faini ya makosa ya usalama barabarani ambayo hawakutenda au kwa siku wanayoambiwa walitenda kosa hawakuwepo katika eneo hilo, hata gari anayoendesha haikufika eneo hilo. Aidha, malalamiko mengine yaliyokuwa yakitolewa na madereva ni kwamba namba ya gari iliyoandikwa katika risiti ya kulipia faini ni gari analoendesha, lakini namba ya leseni ya udereva sio ya kwake. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi lingependa kueleza kuwa changamoto na malalamiko yanakwenda kutatuliwa na mashine hizi mpya kutokana na uwezo wake wa kidijitali wa kuweza kuchukua kumbukumbu mbalimbali zitakazotatua changamoto hizo. Mashine hizo ambazo itazinduliwa hivi karibuni inajulikana kwa jina la Android POS Machine, ambayo ina uwezo wa kuchukua taarifa za kumbukumbu kama inavyofanya simu janja au smartphone kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mashine hizi, yani Android POS Machine, zina uwezo wa kufanya yafuatayo. Moja, mashine hii ina kioo kwa mbele kinachoruhusu kuingiza kumbukumbu tofauti na zile za awali zilizokuwa na vibonyezeo au button. Hizi ni touch kama smartphone au simu janja, kwa hiyo zinatumika kwa namna hiyo. Namba mbili, ina uwezo wa kuchukua alama za vidole. Hivyo ikitokea dereva anaandikiwa faini, atachukuliwa pia alama ya vidole na mashine hiyo. Kwa hiyo zitakapoanza kutumika, wananchi wasije wakaogopa kwamba mojawapo ya kuhakikisha kwamba utatoa zile changamoto na malalamiko ambayo yalikuwa yanatolewa ni kuchukua alama ya kidole. Na kama tunavyojua alama za vidole havifanani, huwezi kukuta watu wawili wenye alama zinazofanana. Tatu, mashine hizi zina uwezo wa kupiga picha leseni na namba za gari, kwani ina kamera, kwamba hizi zina uwezo wa kuscan nyaraka mbalimbali. Nne, pia ina uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu kwa ajili ya rejea baadaye. Na hifadhi kumbukumbu zinaweza zikahifadhiwa, na pale inapotokea malalamiko tunaweza tukarejea na kuona kilichofanyika ili kukihakiki kama ndivyo ilivyo au malalamiko ndivyo yalivyo. Namba tano, itakuwa na orodha yote ya makosa 37 ya usalama barabarani. Kwa hiyo hata mtu anapoandikiwa faini ataambiwa kosa hili liko kwenye orodha ya makosa ya usalama barabarani, kwa hiyo ndio hili ulilotenda, na linaingizwa kwenye kumbukumbu hizo, na baadaye anaendelea na taratibu nyingine. Sita, itatumika katika kulipia pia maduhuli mbalimbali ya serikali kama vile loss report, na hii itatatua sana changamoto zilizokuwa zinajitokeza kwenye loss report, mara mtandao uko chini na kadhalika. Kulipia pia silaha, leseni za silaha, ukaguzi wa magari, vehicle inspection report, kwa hiyo zitakuwa zinatumika kwa matumizi hayo pia. Namba saba, ina uwezo wa kutumika katika eneo lolote, kwani ina uwezo wa kutumia mtandao wa kampuni ya simu zaidi ya mmoja, na pia inaweza tumia wifi. Kasi yake ya mtandao, yani internet, ni ya 4G.
Na hii ni tofauti na POS ile ya zamani tulikuwa tunatumia ambayo spidi yake ya mtandao au internet ilikuwa ni 2G. Namba 8, itakuwa na uwezo wa kusomana na taarifa za TRA kama vile kulinganisha kumbukumbu za leseni ya udereva au namba ya gari na jina la mmiliki na anwani yake. Kwa hiyo ndio uwezo wa hizi mashine ambazo zimenunuliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua malalamiko au kero ambazo wananchi walikuwa wanapata hususani madereva, lakini pia na ulipiaji wa tozo mbalimbali. Ndugu wanahabari, katika maandalizi ya kuanza kutumia mashine hizi, kinachoendelea hivi sasa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari ambayo inatolewa na wataalamu wa kitengo chetu cha TEHAMA cha polisi na kikosi chetu cha usalama barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.